Ya, mambo vipi? Inakuwaje wazee wa kazi na wazee wa michezo? Kama kawaida kumekucha. Na kipindi hewani michezo leo. Mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Bwana, kuna vuguvugu kibao katika swala zima la michezo. Na leo bwana tutadili sana hapa hapa Tanzania kwanza, kwa sababu dakika 15 zetu tutazitumia hapa kutokana na hali jinsi ilivyo. Kuna vitu vingi sana. Au Simba wamtimua kocha kama inavyojulikana, na leo vile vile bila kusahau vitu uwanjani kama kawaida, Yanga wakimkabili Azam, wazee wa rambaramba hawa, wazee wa kule Chamazi na watoto wa Jangwani pale pande za Kariakoo. Ngine kuna tanzia hapa kidogo, mchezaji wa Simba wa zamani pia amefariki dunia, amefariki dunia leo. Bila kusahau Simba nao kesho watamkabili Coastal Union kutoka kule pande za Tanga. Vile vile nitakutajia msimamo wa ligi kuu ulivyo sasa na leo utavogeuka baada mechi kadhaa kumalizika. Bila kusahau makocha na wasemaji na pamoja na wachezaji wamezungumzia kuhusu mechi ya kesho. Yote hiyo utaipata hapa Somba D TV online, na mimi naitwa Somba D. Watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Sasa moja kwa moja bwana, tuweze kuanza na hili la kocha. Ehe. Tuanze la kocha hili. Unajua kuna watu wengi sana na kila mmoja anajaribu kusema yake kutokana na Simba kumfukuza kocha, mara wanasema sijui makocha wangapi. Kiukweli mpaka sasa kuna watu wengi sana au makocha wengi sana duniani. Hapo ndo nataka kuamini kwamba Simba ni kubwa, kwamba duniani hadi sasa hivi makocha walio leta fomu zao na kuleta CV zao unaambiwa wamefika 75. Hey, hao wote wanahitaji kuifundisha Simba, lakini Simba nao wamejaribu kutoa vigezo vyao, ila niweze kuambia mpaka sasa hivi hakuna kocha ambaye aliyotangazwa, kwa sababu ukitizama katika mitandao ya kijamii utasikia kocha wa Simba sasa ndio huyu, sijui kocha wa Simba sijui ndio huyu hapa. Nikwambie tu hakuna kocha ambaye mpaka sasa hivi Simba waliomtangaza, ila kilichopo inafahamika kuwa timu ya Simba kwa sasa haitarajii kumtambulisha kocha mpya ambaye atarisi mikoba ya Didier Gomes aliyovunja mkataba katika kipindi hiki cha karibuni. Kwa hiyo wao Simba wanatarajia kwanza kufuatilia ligi hii ya ligi ambayo iliyokuwepo ya sasa hivi. Ikiisha hii, hapo sasa ndo tunaweza tukatarajia kuwa kumtangaza kocha, lakini kwa sasa hivi focus yao ni kubwa. Kocha aliyokuwepo ambaye aliyokuwa kocha msaidizi na kusimikwa kuwa kocha mkuu ndio atapeperusha bendera hiyo mpaka hii ligi iishe. Bila kusahau Simba, unajua wapo katika mashindano yale ya shirikisho. Sasa usije ukaambiwa na mtu yoyote kwamba Simba wamemtangaza kocha au kocha wao ndio huyo hapa. Ila kuna maoni kidogo, aliyekuwa kocha wa Simba zamani huyu anaitwa Mseveni huyu amesema tu Simba itacheza fainali shirikisho Afrika. Kocha wa zamani wa Simba anayefundisha soka Morocco, Mseveni Van der Blek amesema anaamini Simba ni timu kubwa itacheza hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika kutokana na ubora wa kikosi walichonacho. Hayo ni maoni tu ya kocha. Kwa hiyo katika maoni bwana, unaweza ukachukua au ukayaacha. Umeona, yani kila mmoja atakuwa anasema yake. Ila bila kusahau kuna magazeti tofauti tofauti wanasema kocha Mjerumani aandaliwa mikoba Simba. Unaona hiyo, yani hivyo zote ni mbwembwe tu zile za wanahabari pamoja na vyombo vya habari kwa pamoja. Bila kusahau sasa kuzungumzia mechi ya kesho kuhusu Simba. Msemaji wa Coast bwana amesema mpira ni dakika 90, wanajua ugumu wa mechi wa kesho. Pia vile vile wao wenyewe wamejiandaa na wachezaji wapo vizuri na wanafahamu ni kitu gani ambacho kesho wanahitaji kwenda kukifanya. Na msemaji wa Simba vile vile amesema Coast wanaijua na wamejiandaa, ila wao wamejiandaa zaidi kupata pointi tatu kwa sababu baada ya kupoteza ile kufungwa tatu pale Taifa katika mechi zile Za nje. Unakumbuka wa Botswana wale Galaxy baada ya kuwatimua Simba goli 3-1, wachezaji kidogo walikuwa na pressure. Kwa hiyo na maana kocha aliyokuwepo sasa amefanya kazi kubwa, unaambiwa, na kushusha zile pressure, na sasa hivi wachezaji wameshakuwa katika level ambayo inahitajika, na kadri siku zinavyokwenda utakuwa ni mambo yanakuwa mazuri. Kwa mujibu wa kocha Seleman Matola amesema tujiandae kutizama mpira mzuri kadiri siku zinavyozidi kwenda. Nilikwambia kuna tanzia hapa, kuna mchezaji huyu wa Simba wa zamani uongozi wa Simba, uongozi wa klabu ya Simba Sports Club imepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha mchezaji wetu wa zamani akiwa anaitwa Akilimali Yahaya kilichotokea usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma. Aha, mwanahabari baada ya kuugua ghafla. Yaani huyu mchezaji alikuwa anachezea Simba zamani sana na ameugua ghafla, amefariki dunia. Haya bwana, hii Somba D TV online na mimi naitwa Somba D. Watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Bwana, tiketi za Simba kama mlivyoambiwa kesho zinapatikana, ilishaanza kupatikana katika maduka ambayo wao wameyatangaza. Sasa kwa haraka haraka tu niweze kukutajia msimamo wa ligi ambayo ulipo, alafu leo utabadilika ghafla. Sasa hivi tuanzie chini kabisa kuja juu kama inavyosemekana. Tanzania Prison wao wanashikilia mkia kwa kuwa na pointi moja tu, alafu wamecheza michezo minne, wameshinda magoli michezo minne. Umeona, amecheza michezo minne alafu ana pointi moja tu. Alafu anafuatiwa na KMC, hawa nao wamecheza michezo mitano, wana pointi mbili tu. Wana pointi mbili. Baadaye Geita Gold ambao wao wana pointi tatu, wamecheza michezo minne. Mtibwa Sugar wana michezo minne, wana pointi mbili. Coastal Union ambaye inacheza na Simba kesho, wao wana pointi mbili tu, ila wamecheza michezo mitatu. Azamu wao wana pointi nne, wamecheza michezo mitatu. Namungo wao wamecheza michezo minne, wana pointi tano, ameshika nafasi ya 10. Ya mambo vipi? Inakuwaje wazee wa kazi na wazee wa michezo? Kama kawaida kumekucha. Na kipindi hewani michezo leo. Mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Bwana, kuna vuguvugu kibao katika swala zima la michezo, na leo bwana tutadili sana hapa hapa Tanzania kwanza.